Msikilizaji na mtazamaji, karibu sana siku ya leo katika ujasiriamali wa kuzalisha bidhaa mbalimbali za kijasiriamali. Siku ya leo tunaenda kuona uzalishaji wa sabuni ya maji. Hatua ya kwanza hiyo tunamimina hapo ni chumvi, na chumvi ambayo inapaswa kutumika basi ni chumvi ya mawe. Tunafahamu kwamba chumvi ya mawe ndio chumvi ambayo inaleta matokeo mazuri zaidi katika uzalishaji wa sabuni hii. Baada ya kumimina chumvi, hatua inayofuata unamimina siles kama inavyoonekana. Siles jina lingine inaitwa Texapon, inaitwa Ungarol pia. Lakini pia chumvi jina lingine inaitwa sodium chloride, jina lake la kitaalamu. Kwa hiyo karibu sana kwenye ujasiriamali. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Nimekuandikia hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho kina zaidi ya bidhaa 20 zikielezea utengenezaji, procedure, vipimo, hatua kwa hatua mpaka ufungashaji wa bidhaa yako inapokuwa imekamilika. Kwa hiyo karibu, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Lakini kwa wewe ambao unataka kujifunza zaidi ujasiriamali, unaweza ukanitext WhatsApp kupitia 0783 500 971. Utaniambia mwalimu, nahitaji utaratibu wa kupata darasa lako. Karibu sana. Baada ya kuunganisha hivyo vitu viwili, viambata viwili, yani chumvi pamoja na siles, hatua ambayo itafuata basi utaanza ukorogaji. Na ukorogaji ambao unapaswa kufanya ni ule ukorogaji wa kuelekea upande mmoja. Kama umeanza kushoto kwenda kulia, basi iwe mwanzo mpaka mwisho. Na ukiona mchanganyiko wako umeshikamana vizuri, unachukua jagi moja la maji, unamimina na ukorogaji unaendelea kama kawaida. Msikilizaji, ujasiriamali ni ajira, na hii hapa ni fursa ambayo nimekuwa nikikuletea kila siku. Mfano, mimi nazalisha sabuni za maji, shampoo, sabuni za miche, vipande za kuogea, sabuni za magadi na sabuni mbalimbali. Lakini nimekuwa nikipata impact mbalimbali katika uzalishaji, kwa sababu leo na wateja ambao ni moja kwa moja nikizalisha napeleka moja kwa moja order. Kwa hiyo situmii nguvu kama mwanzo. Kwa hiyo ni fursa kwako msikilizaji. Naye kama utaamua kujicommit kwenye hii fursa, unaweza ukawa unazalisha bidhaa zako katika ubora mzuri na kupeleka sokoni na ukapata tija nzuri ya soko. Ili ufanikiwe katika hayo yote msikilizaji, lazima uingie darasani, uwe chini ya mwalimu, akufundishe, akuongoze, akuambie changamoto ambazo unapaswa kukutana nazo ili zikujenge. Lakini baada ya hapo na wewe pia utakuwa mtu mwingine ambaye utakuwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha bidhaa zako. Baada ya kukoroga mkorogo huo msikilizaji, unasogeza mkorogo wa kwanza pembeni, mkorogo mkubwa, na baada ya hapo unachukua chombo kingine pembeni na unaweka maji kiasi. Baada ya hapo unamimina soda ash light. Hii soda ash light jina lingine inafahamika kama sodium carbonate, ambapo hutumika zaidi katika kuzalishia sabuni za unga. Katika sabuni ya unga, soda ash inatumika kwa asilimia kubwa zaidi. Baada ya kukoroga hiyo soda ash, basi hatua nyingine inayofuata tunamimina sulfonic acid. Kumbuka kazi kubwa ya soda ash ni kuneutralize hii acid, kwamba sabuni hii isimwathiri mtu, na ndio maana hapa tunakoroga soda ash pamoja na sulfonic acid kwa pamoja. Baada ya kukoroga vizuri, hatua itakayofuata tutarudishia huu mkorogo kwenye ule mkorogo wa kwanza mkubwa. Msikilizaji, kama unataka kujifunza zaidi kuhusiana na vipimo, sulfonic, soda ash, silesi, chumvi na ingredients zingine, muhimu sana kuingia darasani au muhimu kuchukua kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Ni muhimu sana. Kwa wewe ambao unataka kupiga hatua ni muhimu sana. Watu wengi wamekuwa wakizalisha bidhaa zao kwa kutumia uzoefu wa kuangalia kwa macho, lakini vitu vinaendana kwa ratio. Kwa hiyo ukizalisha hivyo, mwisho wa siku utaona kwamba mbona bidhaa yako haina ubora mzuri. Lakini cha kuzingatia ni vipimo. Yes, kama hapa naendelea kukoroga, na ukorogaji huu ni kuelekea upande mmoja, na ninasuuza hii ndoo kwa sababu ina mabaki tayari ya sulfonic acid pamoja na soda ash. Ninamimina hapo na ninaendelea na ukorogaji kama kawaida. Msikilizaji, hii hapa ni fursa. Lakini video ijayo nitakutengenezea namna ya kufungasha, namna ya kuweka lebo, namna ya kudesign lebo pia. Tunaweka tena mkorogo pembeni. Fuatilia hii formula nimetengeneza, ni formula mpya kabisa 2025 ambayo inaweza kumsaidia mjasiriamali mmoja ambaye anaona kwamba mwalimu, mimi nahitaji kufika mahali ila nahitaji mwongozo wako. Utanitext WhatsApp, takusaidia vitu vingi, vitabu, lakini pia kukupa mwongozo wa namna ambavyo unaweza ukafikia malengo yako ya ujasiriamali. Tunaweka maji kidogo kama kawaida, na hii hapa tunamimina sasa hivi, hii hapa inaitwa Alkatu Antisol. Antisol kwa ajili ya kuboost ule uzito wa sabuni yako. Wateja wanaangalia vitu vitatu msikilizaji, vikubwa kwenye sabuni: uzito wa sabuni, Marashi kwenye sabuni, lakini pia utoaji wa povu wa sabuni yako. Kwa hiyo hayo ndo mambo makubwa matatu ukiyazingatia, ukiweza kuwini katika ratio za vipimo kama hizi ambazo nazitumia hapa, basi utakuwa umewini katika soko lako. Asanteni sana kwa kunifuatilia. Baada ya hapo unaunganisha mkorogo, unganisha mkorogo na koroga vizuri, na kilichobakia hapo sasa ni kumalizia yale maji ambayo yamesalia. Haya maji pia yako kiidadi. Ukimaliza maji yaliyosalia, hatua nyingine tena utamalizia vitu ambavyo bado kama vile perfume. Perfume hiyo hapo, kuna citric acid. After citric acid kuna color ambayo ni rangi, na utakoroga masaa 3, utakoroga kama kwa dakika 10. Baada ya hapo utaacha masaa 3 ili sabuni yako iweze kupoa. Kama unahitaji darasa, karibu ni text WhatsApp nikupe taratibu. Kama unahitaji nakala ya kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, karibu ni text WhatsApp nitakusaidia. Subscribe, hii ni Lodness chini ya Mwalimu Almasi. Karibu kwenye ujasiriamali.